Sasa hiyo nguo iko sawa mama Angel.
Wacha kusongesha juu nguo ilikuwa hivi. Nguo gani yenye unavaa kwa kwanza ilifanya sijui mbona na waste time yangu.
Okay. Okay, Mama Angel. Okay, kwa nataka avae namna gani? Hao ni wasichana.
Wacha kuniambia maneno, Gen Z gani?
Hao ni Gen Z. Ni Gen
Gen Z apeleke huko kwao. Nataka kukuona ukivaa hivi. Sijui hata hii kikoi ni kwa nini.
So nataka msichana wangu akae kama mama mzee.
Oh, mimi ndo mama mzee. Mimi ndo mwenye nakaa mama mzee. Mwende.
Sijasema wewe ni mama mzee, Mama Angel.
Nataka uko unakaa hivi kwa hii nyumba.
Sikia, Mama Angel. Mimi nilikwambia vizuri, huyu ni mtoto mdogo sana, anafuata kwa mtoto wangu. So wewe mambo unaniambia sijui mara nini nini, mwende hebu panda huko juu mama.
Nikupate hii uko unafunga hiyo kikoi ukifua ukifanya nini hata ukilala nayo kuoga peke yake ndio utakuwa unatoa ukioga.
Mama Angel.
Shenzi wewe.
Mama Angel. Wewe untrust.
Wacha kuniambia na kuntrust. Baba nani mama Ashley amekuwa hapa jana anasema baba Ashley amechukuliwa na huyu mwende wako huyu. Leo anavaa nguo tumbo inaonekana kitovu iko nje, anavaa ile nguo ya ndani.
Amechukuliwa.
Hiyo ni nini hiyo?
Unajua hawa watu ni kuwa decent alafu na tena ni nini ni msichana mdogo. So mpe tu space hapo.
Eh. Nimpe space kwa nyumba yangu. Udogo wake apeleke kwao.
Sasa naona anaosha vyombo vizuri, amepanga. Kwanza tangu arudi nyumba iko clean kila siku kila wakati.
Eh, iko clean juu sasa wewe iko uonangi kitu ingine. Ukifurahia ukiona hiyo tumbo yake, ukiona mapaja yake hizo ndogo ndogo za Gen Z ndio unafurahia. Ndio sasa siku hizi naona hata uko na furaha kwa hii nyumba.
Siwezi furahia sababu mimi nakupenda wewe.
Hakuna, wacha kuniambia bana kunipenda. Mimi kitu yenye nataka gavana, mimi ni bibi yako, sitaki huyu msichana avae hivyo. Sitaki kuona tumbo yake nje.